Bane, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Asante kwa ambao umechukua muda wako kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu. Na leo ni collab ya Schneider pamoja na Jol Master, mchekeshaji kutokea hapa nchini Tanzania. Inakuwaje jamaa?
Kama kawa. Wewe ndio Schneider?
Ni yeye.
Ah, kaka. Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Uko sawa?
Eh, nipo sawa.
Umependeza sana.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Hii hapa hii mara nyingi wanavaga watu wa Mexico, watu wa Amerika Kusini. Ni aje wewe leo umeitupia hii?
Si mambo ya muonekano tu, uonekana jia maniga sei. Utofauti tu, hamna chochote. Eh, ni kujiweka weka tu, yani umejibandika bandika tu, hamna chochote. Eti kwamba eti ni fashion. Ni kujibandika bandika. Nimekosa kofia nyingine, nikaona niweke tu hii. Umeona havi connect?
Cowboy.
Jia maniga sei.
Ila umepoa.
Ah. Wewe mwenyewe umepoa mwanangu, Mnyamwezi mtu mbadi jia.
Beauty. Vitu vimekaa vyenyewe.
Eh, lakini tumekaa kuna kivuli hapa.
Nimekusikia kwenye dada jamaa, kumbe una elimu sana, umepiga division 1 form 4 ila matokeo yako ya form 6 hayakuwa mazuri. Tuanzie hapa. Nini kilitokea?
Kilitokea tu siku zote unaweza ukasoma na ufaulu au ukasoma usifaulu. Issue ni kwamba ni timing tu, yani timing yako. Mimi nilichokisoma ukitoa kwenye mtihani ndio maana nimefeli. Kwa hivyo. Lakini sio kwamba eti kwamba sina akili. Ah, bwana we, akili haipimwi kwa madaftari.
Kwa nini O level upige 1 afu ukafika A level watu wanategemea makubwa kwa sababu ndo unaenda juu, umepiga 0? Tatizo.
Issue ni kwamba mwanangu, mimi binafsi sikuwa na, yani sio kwamba najitetea eti kwamba eti watu ni kwa sababu nimefanya hivi ndio maana eti kwamba eti ndio nionekane eti najitetea. Ni issue tu mimi binafsi sikuwa tayari na swala la advance mimi binafsi. Sio kwamba mimi sina akili. Ndio maana kama ningekuwa sina akili singepata 1, na mimi nimefaulu sayansi na nimefaulia PCB. Haimaanishi kwamba sina akili. Issue ni kwamba mimi nilikuwa nataka niende chuo.
Kwa hiyo ina maana kufeli kwako kama ulifanya makusudi kwa sababu haukuwa tayari.
Mimi sikuwa nasoma mimi binafsi. Niwe mkweli tu, mimi nilikuwa sisomi, nilikuwa wewe uoni muda wa shule, mimi niko shule bado tena nachekesha. Yaani niko shule na post video. Huu muda saa 5 na post video kweli. Nategemea kuna ufaulu hapo kaka.
Sawa, kwa nini hukujiendeleza kwenye masuala ya elimu sasa?
Kwenye kujiendeleza nimemaliza juzi tu ndugu yangu. Kwa hiyo kujiendeleza nitajiendeleza tu lazima. Lazima niende chuo nisome, nifaulu, niwe na tuseme nini tena? Profession nyingine, ni comedian lakini pia natakiwa niwe na profession nyingine. Lakini sana sana sijajua nitasomea nini ila nitasoma. Elimu ni muhimu sana, najua kabisa kuna umuhimu mkubwa sana wa elimu.
Mimi nimekufahamu zaidi kwenye ile corona, usijifanye ndo unatujua sana corona, mtu ache na nini na nini. Kipindi kile tulikuwa busy sana na ugonjwa wa corona. Mzee baba ukaja na ile komedi yako kuhusu corona na ikaenda. Kitu gani ambacho ulikiwaza zaidi na watu walikuwa serious zaidi na ugonjwa ule wa corona?
Kitu ambacho mimi nilikiwaza, yani nilichefukwa tu, yani nilichefukwa in short, yani kwamba unajua kipindi kile yani corona ndio ilikuwa yani kila mtu anaiongelea, kila mtu anaipost, kila mtu anaogopa, yani unajua sasa mimi nikaanza sasa mbona corona kujikuta ndio yani kwamba ndio hii, yani kwamba ndio ile, ni kwamba ndio corona, kwamba yani unajua zile. Kwa hiyo alafu mimi nilifanya tu kibahati, yani sio kwamba nilitegemea kwamba hii itaenda. Mimi nilifanya tu. Sasa hivi hizi zinazoposti najua kabisa nasema hii hapa naifanya hivi najua itaenda. Lakini ya corona kiukweli sikutegemea kama ingeenda. Ila nashukuru Mungu wa Tanzania waliipokea wakacheka. He, nikasema he, he, kumbe. Basi ndio nikaanza kufanya vile clip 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 mpaka leo Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kuna clip gani nyingine ambayo unahisi imeenda mjini zaidi ya ile ambayo unasema yes, hii hapa hii nilifanya nimefurahi na imepokelewa vizuri kwa watu zaidi ya ile?
Clip ambayo mimi nasema ilienda sana pia ni ile clip ya nyingine ile ya Dar ya Mange Kimambi. Kipindi hicho cha corona kuna daa mbili. Kuna daa ya Mange Kimambi na daa ya Makonda. Daa ya Makonda ni daa ambayo tunaishi fresh fresh, ukipita huku watu fresh fresh. Ile daa ya Makonda watu, daa ya Mange Kimambi watu wanakufa. Watu wanalia. Ni Sodoma na yani ilienda kinoma. Clip nyingine ambayo ilienda ni ile ya moto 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 ile, alafu nyingine iliyoenda zimeenda nyingi sana, zimeenda nyingi sana sana. Ni baada ya watu sasa kujua kama ni mjinga tuanze kuziposti. Yeah.
Okay, watu wanakuwa kwenye hii issue za kuchekeshaji.
Comedy Tanzania wanachukua tofauti ambayo sio serious sana, hasa kwenye maisha yao ya kawaida, na inapokea hadi swala la mahusiano linawapa changamoto kidogo. Unaweza labda ukataka kuwa na mwanamke ila anakuchukua huyu kwa sababu ni mtu wa comedy, akuchukulia ile serious sana. Kwa upande wako hili swala liko vipi?
Mimi bana ilianzaga, yani hata huu msemo wa mpenzi kimapenzi ulianzia kwenye hiyo. Kwamba mimi namtongoza dem, dem ananiambia mimi nimekukubalia lakini mimi nakupenda kama rafiki yangu. Mimi sikupendi kama rafiki yangu, mimi nakupenda kama mpenzi kimapenzi. Yani nataka yani nakupenda kimapenzi, na ndio ilipotokea hiyo. Yani mimi sikupendi kama rafiki, nakupenda kimapenzi. Kwa hiyo sasa ile nikajikuta naiongea nakupenda kimapenzi, afu watu wakawa wanacheka. Ha? Kumbe kitu. Kwa hiyo nikaiongezea ile mpenzi kimapenzi, nakupenda kimapenzi, mpenzi kimapenzi. Ikaenda. Kwa hiyo hivyo mwanangu.
Lakini changamoto vipi unakutana nazo? Maana nilipiga story na Pili Kitimtima akaniambia yeye alishakosa wanaume wawili kwa sababu tu ya uchekeshaji kutokana na kazi anayoifanya.
Changamoto ni kwamba watu kama hivyo hawakuchukulii serious, watu wanakuchukulia ni masiara tu muda wote. Men, sisi ni watu ambao tunajielewa. Mimi nina akili. Mi mpaka kutengeneza joke ikakuchekesha wewe, mimi si kwamba nimeumiza sana kichwa. Na hakuna watu magenius kama comedian, watu kama hawajui. Kwa sababu mimi kukufanya wewe ucheke, yani nimeweza kucheza na akili yako wewe. Mimi si kwamba tuna akili. Kwa hiyo msichukulie kwamba ni watu wajinga. Tuna maisha yetu, tunapendeza. Yaani sisi sio wajinga, tuna akili. Tuna akili sana, tuna focus, tuna plan zetu za maisha. Kuna wachekeshaji wakubwa kama kina Kevin Hart, wakina Joti, wanamiliki maisha, wana maisha mazuri sana. Sasa wewe unategemea wewe ambao unajifanya una akili, una nini? Una nini? Wewe una akili, una nini?
Jol Master. Jol Master, kumchekesha mtu ni kazi ngumu kama hapo umesema. Ni tekniki zipi ambazo unazingatia kama hujapanda kwenye jukwaa la Cheka Tu au unapotaka kumchekesha mtu?
Technique ni kwamba unaangalia na audience yako ni watu wa aina gani. Mimi audience yangu ya Cheka Tu ambao huwa naichekesha ni ya corporate, watu wazima, afu vijana ni wengi. Sawa. Na mimi nilivyojibrand na nilivyojitengenezea mimi binafsi ni kwamba mimi ni mjinga. Yaani mimi sitaongea kitu cha akili hata kimoja. Mimi ni mjinga. Na wewe utasikia tu mpenzi mapenzi. Wewe umeiona hiyo? Yo manika say. Umeona? Yaani ni ujinga mara kuchangamshana. Nimejitengenezea hiyo. Lakini sasa ili sasa nimchekeshe mtu kuna kuandika sasa. Huwa tunaandika tunaandika kwamba nataka niongelee labda wanawake. Naangalia vitu gani ambavyo vinawafanya vinawazunguka wanawake na vinawasumbua wanawake, wanawake wanavipenda, mimi ndio napita mule mule. Kwa hiyo yani ni kucheza tu na akili za watu, na wacheza nao hivyo yani sijui nacheza nao vipi, lakini ndio ninavyocheza nao.
Mashabiki zako wengi ushawajua ni nani? Watoto, wanawake, wanaume, wazee?
Kwa ninavyoambiwa mashabiki zangu wengi ni wanawake. Jinsi na of course ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka, wanawake wanielewe, unajua zile. Wanawake kuelewa ndio umetoboa. Kwa hiyo machizi, mimi ngoja nikwambie wewe mchizi ukinielewa, yani kuna ile wewe mwanangu unajua haunipi chochote, hauji kwenye show yangu, hauposti video yangu, ila wanaoniposti sana ni wanawake. Si ushanielewa? Ndio hivyo, maniga tu wana appreciate. Respect G code. G. Lakini wana support kabisa, hawaji kwenye show. Yaani demu wake ndo atamwambia baby twende kwenye show baby. Ya tu wanachekesha hao. Wewe kwa sababu unamkubali demu wako utaenda naye. Ndio hivyo.
Umoja wa Wanaume Tanzania umemind sana kusema mwanaume akipendeza ni pisikali.
Ah, yeah, unakuwaje mwanaume mzuri bana? Yaani mwanaume unakuwa mzuri, unakuwa handsome boy, unakuwa beauty. Ah bwana. Wewe unakuwa piskali.
Tutake radhi kidogo.
Ah, siwezi kumtaka radhi wewe mwanaume, mimi mwenyewe mwanaume. Sasa unakuwaje mzuri? Yaani mwanaume unapaka poda mwanangu, au sio bwana? Mwanaume unapaka lip shine, mwanaume unapaka wanja, mwanaume bado unaweka ukipiga picha unaweka filter.
Masuala ya urembo haya.
Huo ni urembo, beauty salon.
Akifanya hiyo
Mwanaume unanyoa kila muda. We nani katika maisha yako? Mwanaume ukiwa na kisura fulani hivi cha ajabu. Ni nzuri lakini ya kawaida. Hivyo, yaani hapo unakuwa na jia manigesi.
hutaki kutomba msamaha, hutaki kuomba msamaha wanaume.
Maji ya msamaha mwanaume mwenzako. Yaani kwanza tu ukifikia hatua ya kumuomba msamaha mwanaume mwenzako, yaani hapo una matatizo. Au unamsifia mwanaume, mwanangu wewe mzuri. Unaona, hebu ngoja.